Alexander TV for professional update.
Bani, kama kawaida, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, mimi naitwa Ismakano, upande shabu pande chuma ukisuka mfupa una, na hii hapa ni Alexander TV kwa mara nyingine tena, na hapa tuko pande fulani hivi za sherehe ya kwake Bimdada Uba. Leo ni ile siku ambayo ni happy birthday ya mtoto wake, na yeye ndo kama mama anasimamia sherehe ya mwanaye, na mimi kama Ismakani nimeona sio vibaya nipige mastori na baadhi ya watu ambao wapo kwenye sherehe hii hapa, na pia nimemwona hapa kuna kaka mkubwa P-Boy Striker, au sio? Inakuaje kaka?
Shwari.
Mishe vipi?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Uko poa kaka?
Yeah.
Mishe vipi lakini?
Gado gado.
Shosho.
Shosho.
Ya, sherehe unaionaje?
Sherehe ipo classic, unaiona inavyong'aa.
Ya, iko poa.
Yeah, tunaishi kibishi.
Ya, labda una kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na sherehe hii hapa?
Nimeipenda sana afu sikutegemea kama inaweza ikawa bigi kama hivi. Yeah.
Ya.
Yeah.
Labda sherehe hii hapa unaweza kailinganisha na nyingine sherehe ambazo ushawahi kwenda kwenyewe.
Sherehe za birthday mara nyingi siendi.
Ya.
Lakini mimi nafikiri ni ndio ya kwanza mimi kuiona beji kwa maana ndo birthday ya tatu. Mimi nashirikishwa.
Ya tatu. Ya. Kwa nini wewe ni mtu ambaye hupendi sana kuwa kwenye kupendelea sana kuelekea kwenye sherehe za birthday?
Amna sema mara nyingi ratiba nyingi zinakuja afu nakuwa nipo na ratiba zingine.
Yeah.
Kama naweza kusema zinakuja kama emergency.
Inakuja kama emergency. Yeah, lakini pia jana tukufanikiwa kukuona kwenye sherehe ya OBO David Kizo happy birthday yake. Vipi ilikuwaje kwanza mpaka ukwenda?
Jana nilishinda studio.
Ushinda studio.
Nilitoka hapa saa 2 nikafikiri labda saa 7 tutamaliza, lakini pale nilitoka saa 10 mwendo saa 11.
Yeah.
Afu uchovu nile nioge, ikabidi nichelewe kama hivyo.
Au yeah. Pembeni yako niko namuona Mr. Antena.
Yeah.
Uko naye? Uko pamoja au sio?
Ka hawa.
Au sio?
Kama.
Yeah, inakuwaje Antena?
Sana.
Misha vipi?
Fresh.
Endelea jana hali kaka.
Namshukuru Mungu.
Uko poa?
Yeah.
Show kali.
Sio gari mzee.
Au sio? Miwani fulani amazing shingapi?
Kama unavyoona.
Shingapi? Eh?
Watanikaba nikitaja bei halisi, tufanye 20,000.
Bei Kwa nini tufanye 20,000?
Waweza kanikaba kwa sababu nipo mbali sana huko.
Uko mbali. Lakini bei yake? Maana unasema tufanye na maana kwamba labda pengine ni bei ya kubuni.
Ndio maana sitaki kuitaja bei yake halisi, ni kwamba tufanye 20,000. Sasa usije kanikaba.
Wasije wakaukaba.
Nataka niue, utanitetea?
Yeah.
Utanitetea?
Ya, sherehe unaizungumziaje?
Namshukuru Mungu, sherehe ipo vizuri, imependeza, imekaa kisasa zaidi.
Iko poa. Yeah. Au sio? Iko poa poa.
Iko fresh kabisa.
Bul bul kabisa.
Mule mule.
Au sio? Labda una kipi ambacho unaweza kutuambia kuhusiana na sherehe hii?
Kwanza ni sherehe imependeza, lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu mwandalizi wa sherehe mwenyewe ni msanii mwenzangu na mtoto wake ndio birthday yake, kwa hiyo nimefurahi pia kuwa part ya watu waliosupport sherehe hii. Yes.
Yeah. Pia pembeni yako nimekuona uko na P-Boy Striker.
Yeah.
Alafu huku pembeni kuna RIZZY Love, au sio? Mbona imekuwa tofauti sana kuona nyinyi wote watatu mko pamoja hivi? Labda kuna nini ambacho kinaendelea?
Ukifika kwenye sherehe lazima utekeleze kiti ambacho umewekwa kwanza. Yaani huwezi ukataa kiti ambacho umeandaliwa.
Wewe angalia.
Kwa hiyo mimi nimeandaliwa kiti hichi hapa. Sasa sijajua kwa nini wameniweka katikati ya watu wawili, sijajua.
Hawajajua. Umejikuta umewekwa.
Nimejikuta tu nipo. Kwa unajua ni kwenye sherehe ya mtu ambaye hahusiki kwa chochote kinachoendelea.
Yeah.
So siwezi kuleta kelele, siwezi kukataa kiti, siwezi kukataa chochote.
Kwa nini au kuamua labda pengine kuona wameniweka na watu ambao siwezi kukaa nao, uamue kidogo kujitenga?
Kipindi nimealikwa, kipindi nimepewa mwaliko, sikuweza kuwapa masharti ya vile ninavyotaka mimi.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyokuta kwenye sherehe kuna kitu kama hichi, kwa sikuweza kukataa kwa sababu mimi natembelea sana sheria.
Yeah.
Natembelea makubaliano.
Yeah.
Sikuwapa sheria, nimekuta wameniweka kwenye kiti hichi, siwezi kukataa pia.
Hawezi kukataa.
Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho watu hawajui ambacho kinaendelea kati yako wewe pamoja na P-Boy Striker pamoja na RIZZY Love?
Wasichokijua ni kwamba kuna amani ya kutosha sana.
Kuna maana ya kutosha. Amani ipi sasa? Iko yani iko vipi, tufafanulie kwa urefu?
Ni kwamba nimemrejesha,
Yeah.
maana baada ya mdogo wangu kulia sana kamrejesha. Kwa sasa hivi nipo mimi kama mimi yani. Yeah.
Yaani hiyo kumrejesha unatumaanishia nini kusema kwamba umeamua kumrejeshea mdogo wako baada ya kuona alikuwa analia sana?
Ni kwamba nifuatilia data zote kuhusiana kwamba alikuwa ni mtu wake, na the way watu walivyosema, nikafuatilia nikagundua kweli kweli kwamba alikuwa ni mtu wake na bado mpaka sasa wanapendana sana.
Yeah. Kwa hiyo brother P-Boy na RIZZY Love sasa hivi wapo kwenye
So yeah, kama blaza niliamua ku give up.
Ukaamua ku give up. Kwa hiyo sasa
Nikaamua ku move on kabisa.
wewe sasa hivi kwa RIZZY Love ukoje naye?
Ah, sipo naye kwenye mahusiano.
Mna mahusiano yapi kwa sasa hivi?
Hakuna, kwa sababu nishamrejesha ndugu yangu.
Eh.
Na hakuna chochote kinachoendelea.
Hakuna kinachoendelea kwa sasa. Kwa hiyo sasa hivi RIZZY Love ni wa nani?
Eh?
Kwa sasa hivi RIZZY Love ni wa nani?
Waliyekuwa mwenyewe.
Alikuwa mwenyewe. Nani? Kwa nini unashindwa kutaja jina? Au ndio huyo aliyekuwa pembeni yetu hapo?
Of course, kwa sababu ndo alikuwa mwenyewe kama unavyojua, eh? Kwa siwezi kukaa na mtu ambaye alikuwa na mwenyewe yupo.
Yeah.
Umeona, eh? Kwa baada ya kufuatilia kuchekecha data zote nikagundua kumbe mwenyewe ni mdogo wangu, kwa so nikaamua kumrejesha. Kama blaza siwezi kuendelea kuumiza kinyongo, kuumiza moyo wa mdogo wangu, so nikaamua kumrejesha.
Au sio? Ya, naona sio mbaya pia na RIZZY Love mwenyewe yupo.
Yes.
Lazima nipige naye mastori, au sio? Ya, ningeomba nafasi kidogo brother unipishe ili nipate kuzungumza na RIZZY Love. Inakuaje?
Fresh.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Uko poa? Show ghali.
Fresh.
Hongera, umependeza.
Asante.
Umetumia gharama shilingi ngapi kuanzia juu mpaka chini kupendeza kote huko?
Siwezi kutaja hiyo.
Kwa nini?
Hapana, siwezi.
Yeah.
Siwezi tu, yani siwezi kiufupi. Mimi so mtu wa kusema nini? Yani niseme ni kila kitu ambacho nitakuwa nakifanya mpaka nikitangaza mtandaoni. Mimi so mtu wa design hiyo.
Yeah.
Kwa kutangaza mambo yake atangaze.
Yeah.
Ndio hivyo.
Kwanza tumekuta kwenye sherehe ya Lilian, mtoto wa Uba. Labda sherehe hii hapa kwanza unaizungumziaje?
Sherehe nzuri, imependeza, iko sawa. Kwa kiufupi niseme nimeipenda.
Iko vizuri. Yeah. Lakini pia tumekuona umekaa meza moja na mabraza, au sio? Yuko P-Boy Striker hapa namuona DECK REAL, au sio? Labda tungetamani tuambie kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa kati yako wewe na mabraza hapa?
Tupo tu tumeshare meza.
Umesha meza. Umesha meza.
Tumeshare meza tu, tulikuwa tunakunywa, tumekutana kwenye sherehe, tunapiga story kama kawaida hivyo yani.
Unakuwa? Mnapiga story kawaida nini?
Ya story tunapiga kama kawaida.
Ya, labda ni kitu gani ambacho sasa hivi sisi hatukijui ambacho kinaendelea kati yako wewe pamoja na DECK REAL pamoja na P-Boy Striker?
Hamna kitu chochote kinachoendelea.
Au chochote ambacho
Hamna chochote kinachoendelea kwa ni hivyo tu, tushakaa tumebaki yale mazoea fresh.
ila hapa kaka DECK REAL ametuambia kwamba wewe na yeye tayari kwenye mahusiano mmeachana kwa sababu amegundua wewe na brother Perfect Boy mlikuwa kwenye mahusiano. Labda hii iko vipi?
Basi ndio hivyo hivyo, ndio kama hivyo hivyo alivyoeleza.
Kama alivyoeleza. Kwa hiyo na ukweli ndani yake.
Yeah.
Kwa sasa hivi RIZZY Love anatoka na nani kati ya hao wawili?
Sitaki na mtu yote.
Acha kutuficha maana huku tayari tushaambiwa, au sio?
Umeambiwa nini? Sitaki na
Kaka tayari ameshatueleza hapa, aishaweka kila kitu wazi. Kwa hiyo sasa lazima tena wewe kuficha, unabidi na wewe pia uwe mwazi.
kwamba hapana. Ndio kama hivyo alivyokuambia.
Alituambia kwamba aliamua kumwacha yule aliyekuwa mwenye jiko lake, aendelee kuwa na jiko lake maana alikuwa ameshaanza kulia sana.
Hamna. Ni kawaida tu, si unajua tena hivi.
Yeah.
Mtu akinyang'anywa ndio hivyo. Kwa lazima afanye nini?
Kwa hiyo sasa hivi na brother P mko vipi?
Ya tupo tu.
Mpo tu, yani mko vipi? Yani tunataka tufanulie tuelewe.
Nikufafanulie nini? Kwa fupi mimi siwezi kuongelea hapa mambo ya hadharani mpaka kila mtu aelewe na ajue, hapana.
Hamna, ni mambo sasa ya kuweka wazi ili mashabiki msiwache njia panda.
Yaani kwa sasa hivi siwezi kuongea chochote kiufupi.
Kwa nini hawezi kuongea chochote?
Siwezi tu.
Au kile ambacho tuliambiwa na DECK REAL kina ukweli ndani yake?
Yawezekana lakini ndio hivyo.
Kwa nini useme inawezekana?
Ni hivyo tu, inawezekana lakini hapana. Sasa hiyo ni siri yangu, najua mwenyewe.
Ni siri yako. Share basi siri hapa na mashabiki wa Alexander TV pamoja.
Siwezi kuhadisia, wala siwezi kumwambia mtu.
Lakini wewe na brother mko fresh.
Kama kawaida.
Mshakuwa poa. Mshakuwa poa.
Kwani mwanzo tulikuwaje? Tuko poa, tuko poa.
Mshakuwa poa. Maba amerudi tena.
Hamna kawaida.
Kawaida. Au sio? Ya basi tungetamani tuambie neno lolote lile la mwisho la kwa mashabiki wa Alexander TV wanaofuatilia mdau.
Be?
Neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanaofuatilia mdau.
Labda niwaambie tu endelee kushare, kucomment na kusubscribe channel ya Alexander TV.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Mimi naitwa Smakani, upande shapo upande chuma ukisuka mfupa una, na hapa tupo kwenye birthday ya mwanetu Lilian, ni mtoto wa Rich Kelo pamoja na bimdada Huba. Na hapa nilipiga mastori na brother DECK REAL pamoja na P-Boy Striker na bimdada RIZZY Love. Na brother DECK REAL ameweka wazi, amesema kwamba kwa sasa hivi yeye na RIZZY Love hawatoki kwenye mahusiano, lakini mwenye jiko lake kwa sasa ni brother Perfect Boy, au sio? Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, tukometisha zaidi. Ndani kamera niko na International Boy, I mean Director Pichen. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.